Yaone kama mali peleka benki. Wewe ni nani na kwa nini umeingia ndani kwangu bila ruksa yangu? Alokufungulia geti pale ni nani?
Samahani, niligonga sana, geti lilikuwa wazi nikaona niingie.
Kwa hiyo ulivyoona kimo kaamua uingie ndani, si ndio? Nyie ndio hizo wenyewe mnakuta nyumba za watu zipo kimya mnaingia mnaiba, si ndio? Nikikuitia mwizi nitakuwa nimekosea dada?
Hapana, naomba nisamehe.
Shida yako ni nini?
Samahani dada, nilikuwa namuulizia Karen.
Umekuja kumuuliza Karen nyumbani kwangu. Kwa hiyo umeshindwa kutafuta kote kwa pako nyumbani kwangu, si ndio? Hivi una akili wewe? Alikwambia hapa ni kwao? Eh? Sasa nisikilize. Hapa Karen nyumbani kwangu hayupo. Naomba unitolee uchafu wako hapa. Toka kwangu!
Na ukutwa na majonzi washindwe kujieleza, na nyingi zao simanzi, fikira kuwapoteza.
Wewe usinigonge kama unanidai hela kodi.
Habari yako?
Sijaziandika, sema shida yako.
Mimi shida yangu dadangu, hapa unavyoniona jua kali hoteli, mimi natafuta kazi. Kutafuta kazi dadangu na
Wewe hebu ongea, ongelea hapo nje. Unaingia nani? Nimekwambia uingie ndani.
Haya kweli. Basi mimi mwenzi unatafuta kazi. Naona una shughuli nyingi. Una viroba kule, kuna migari. Mimi naweza kuosha gari hadi kule chini kule. Umeona kule? Mimi nina uwezo wa kukua kwa nikawafanyisha jogging kila siku, niwakimbize pa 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 pa. Wapashe misuli joto asubuhi. Alafu pia kuna maji.
Wewe hebu ongea.
Dada, una kazi nyingi.
Toka, nitakuitia mwizi. Mwizi!
Basi dadangu. Hapo mbona sura yako kaa songini wewe?
Shenzi.
Wewe ambeni kama kuna siku nimekukuta kule nikwani.
Sio kuna siku ulinikuta kule chini nikakwambia mimi sina kazi. Au nikumbuke?
Hii bwana Mungu kweli kabariki. Huoni kama ndani yetu kuna kitu. Mpaka leo siku ya pili na Mungu kasema mimi hapa nimejua jika unakaa hapa dadangu. Naomba unisaidie. Jumba hili lako. Dadangu una maisha mazuri mwewe wewe.
La babako sio la kwangu.
Nachamba udugu. Kule kaa kule mwemwe kutola.
Wewe kaa hapa, kaa hapa. Uko unachungulia nini?
Napata. Wewe dada. Hey! Napata kazi.
Paka limeniumiza mshenzi wewe.
Wewe dada. Wewe dada. Wewe dada mjini hivi nyinyi mnajiona kina nani? Wewe mimi humu unaona kabisa una mikazi kibao, lakini pia unanyima kazi. Mimi mbona nitakapofika mjini hapa mimi nina mkasi. Kuibiwa. Wauni wamenipokea alafu wananinyanyasa wananinyima hadi ghetto. Naomba kazi nijitegemee. Maana nyima naomba kazi. Wewe dada, naomba kazi. Mama. Mwaka mkasi. Mwaka wadayo, mwaka wangu mimi. Naomba kazi dada. Dada naomba kazi. Mimi hapa mimi utanikuta baba. Mimi akamunipe kazi. Naondoka.
Katika maisha hakuna sehemu utakayokwenda kukosa changamoto, na ndio maana hii inaitwa dunia. Si umenielewa vizuri? Dunia ni uwanja wa vita.
Hapana Samira. Samira, hapana. Hapana Samira, mimi nimechoka, ni bora tu niondoke Samira.
Usichoke.
Hapana.
Usichoke, kwa nini unachoka? Calm down, sawa. Umenielewa? Hautakiwi kulia. Unajua ni mzuri unavolia unakuwa unajaribu. Sawa Karen.
Samira, nisikilize. Inafika hadi hatua mimi na deki nasimamiwa kama mtoto mdogo kweli? Sawa, kusimamiwa kudeki ni haki yangu. Mpaka chakula Samira, nanyimwa mpaka chakula mimi.
Oh. Hakuna sehemu utakayokwenda ukakosa changamoto. Kuna wakati changamoto zinatufunza mafunzo ambayo furaha na faraja haviwezi kutufunza Karen. Sawa, yeye ni mwanadamu. Mwache. Si umenielewa? Usijike katika hali hiyo. Mimi nakupenda. Sipataki kuona chozi lako linamwagika.
Kwandu waliwajaga?
Nilikuwa nimefuata maji pale hivi.
Waliwajira kaminzi bebe angalila kahena ha mjini. Nene nashika hakaya hano sange unyango gwalugulaga tuimba waliwajaga he. Ila waniwila wajila kaminzi nakuleka ushikulu wene nakusanga na kabehi wimila kaho giki kaliko yombisha Kiswahili mba ni Kiswahili mba kahe akenako kali yamkamka.
Nasangaga minze gatenaga kaka. Nolilekako.
Nalikuwila lwa mwisho ululabuche nhumba hakaya henaha sawa uligwa impo ulinidegeleka?
Ndio kaka.
Nalikushosha Shinyanga. Nene naja nasange wazukaga sawa.
Nimekuja kukuaga dadangu. Dada, mimi naondoka naenda nyumbani.
Karen, hebu ngoja kwanza. Karen ni mdogo wangu. Unafikiri huu uamuzi wa kuondoka kurudi nyumbani ni sahihi?
Dada, mimi nimechoka. Dada, mimi binadamu. Dada, mimi na miaka 2 nimefanya kazi pale. Lakini uweza mimi dada yangu natafutiwa tu sababu ndogo ndogo tu. Nakatwa mshahara wangu dada yangu. Hivi imagine ni mtu gani anaweza kuvumilia ndani ya miaka 2? Nakuja napewa 20,000 dada yangu. Ni nani anaweza kuvumilia hiko kitu dada? Mimi pia ni binadamu dada yangu, nimekuja kutafuta. Sitaki kuonewa, sitaki kufanyiwa nayofanyiwa dada. Dada, mimi nimechoka, nimechoka dada.
Mimi hata siingii ndani. Nataka niwahi nyumbani maana nimechoka hapa hatari.
Yaani shoga yangu nimechoka viungo vyote vya mwili. Tangu asubuhi nahangaika kumtafuta yule msichana, sijui kaenda wapi. Unajua kutafuta kitu ambacho kiongee ni shida. Sasa atakuwa kaenda wapi jamani udada? Unajua sijai kumkosea wala kunikosea yule mtoto. Tulikuwa tunaishi vizuri tena kwa upendo. Yaani hata kija mgeni huyu anajua kabisa yule mtoto wangu au mdogo wangu.
Au itakuwa kuna kitu umemkosea wewe?
Hapana, sijai kumkosea mimi.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Au labda atakuwa amepata kibwana labda kimemfungia huko. Si unajua hao wadada wa kazi.
Yaani kusema kweli mpenzi wangu, sijai kumuona na tabia zote za ajabu. Wewe ndio unapajua kwao kwa sababu wewe ndio ulioniletea. Labda tungejaribu kuuliza kwao kama yupo.
Basi sawa, mimi nitajaribu kuwapigia wazazi wake, nitawauliza kama atakuwepo kule nitakupa taarifa, kama hatakuwepo tutaenda kumtafuta mpaka tumpate, maana yule mtoto wa watu.
Sawa baby, nitafurahi sana. Yaani sina amani. At least akipatikana yuko ni mzima. Si unajua dunia sasa hivi imebadilika.
Mimi mwenyewe sielewi hapa kitu chochote kinauma, sio kama nitapata usingizi leo mpaka apatikane mtoto wa watu.
Na imani Mungu yupo atapatikana.
Basi sawa, acha mimi niende nyumbani tutawasiliana.
Aya, sawa.
Mimi nimekuja hapa dadangu, sipo kwa ubaya. Hapa unaweza kujiuliza kwamba geti kanifungulia nani? Uzuri nina uzoefu sana kuruka fensi, nimepitia pale.
Maana nikaona nikigonga hodi dadangu hutonisikiliza. Nilikuja na wazo nibomoe ukuta, nikasema da, hakuna. Dadangu nihame mikono hivi juu. Dadangu mimi nahitaji kazi. Najua nishakusumbua sana na ukasema huna kazi. Dada, mimi nanyanyasika, mimi kama mdogo wako, nichukulie kama kiumbe chako, mtoto wa mwanamke mwenzio ambaye umetokea kule kule ambapo mnapotupata, umenikeshesha mimi kwenye tumbo lako miezi 9. Chukulia kama mwanao, pia nichukulie kama bwanako. Nichukulie kama nani Kobelo ambaye natafuta kazi. Umesikia dadangu? Dada, naomba mshawishi mwenzio, nateseka mwenzenu. Naishi na watu wabaya.
Shoga yangu, huyu ndo shemeji uliniambia?
Wewe. Hivi unavyokuwa unaongea unakuwa umekunywa mafuta taa, unaongea kwa speed au unakuwa unatumia fresh? Mbona sikuelewi? Wewe juzi si nilikufukuza na kukwambia sina kazi humu ndani, unataka nini tena roho yangu? Eh? Shogangu, huyu juzi nilimfukuza lakini nashangaa leo karudi. Hivi kwenye mahusiano yako uko hivyo hivyo king'ang'a au ni kwangu mimi tu unanisumbua hivyo? Nataka kazi.
Mimi dadangu, mimi nataka kazi, maana sio mara moja sio mara mbili, na mimi bora nikuchoshe ili hapa naweza kupata kazi.
Sina kazi humu ndani kwangu.
Kazi unayo, usitaki kuniambia una kazi. Kazi unayo, mimi najua tu kule kuna migari, humu mibustani, mimi naweza vyote, mbona hivyo? Kazi unayo.
Okay, sawa. Unaweza kuosha vyombo?
Kuosha vyombo. Kuosha vyombo matumbo kule, kiukwi. Kuosha vyombo, kuosha vyombo hapana. Kuosha vyombo dadangu mimi siwezi. Vipi kazi nyingine? Mbona kazi unazo nyingi?
Okay, sawa. Naona kazi ya vyombo imekushinda. Una simu hapo?
Ah, simu wani bila. Wani bila. Toka siku ile ambayo nilivyokutana na wewe nikakwambia nimepotea.
Okay, sawa. Basi nitatumia namba yangu kukuunganisha na P Diddy. Uko tayari?
Nini?
Nitatumia simu yangu kukuunganisha na P Diddy. Uko tayari?
Yule P Diddy mwenye mafuta ambaye watoto wa kiume anawafanyia hivi afu anakupa utajiri, anawafanya wewe bwana wewe. Dada, wewe P Diddy ushawahi kumsikia? Maana nilikuwa kijiji lakini nasikia taarifa zake. Huyo kwamba kuna vitu anakufanyia unakuwa tajiri. Si ndio unayemuongelea wewe huyo?
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo. Sasa mimi wewe dada wewe unanitakia nini kwamba niharibike mimi nimejitunza ufulana wangu jamani? Wewe unachotaka niponze kichogo.
Oya, kama uko tayari bwana naomba ondoke basi, usiniharibie mudi yangu.
P Diddy. Mimi naomba nionane naye P Diddy. Mimi naweza nikambadilisha mawazo tu. Kuna kingine naweza nikampa lakini sio vile ambavyo anavyofanyaga yeye. Una kipolo.
Ulikiweka?
We nenda, si umeambiwa uende? Ha?
Nyau.
Wewe, hebu ondoka nyau wangu wa nini?